Oh my, oh my.
Ewe ni aje Mtanzania, natumaini uko poa sana na sisi tuko poa kama hivi unavyotuona. Na leo tena siku nyingine amazing katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha InstaFresh kinachokujia kupitia chaneli moja tu, chaneli yako kabisa uipendayo ni chaneli ya Bills Africa TV. Na leo kama kawaida studio utakuwa pamoja nami Lee Dizon mwanzo mpaka mwisho, lakini siko peke yangu, niko na ndugu zangu hapa, wanangu kabisa, tatu kubwa lao,
Bwana, huyu ni Think Kawaida, Think Kawaida.
pamoja na
Jack Voice.
ya Jack Voice. Basi kama hivyo basi, sisi kama timu nzima tumejaribu kuchukulia habari kutoka sehemu mbalimbali, tumekuchukulia habari ziko nyingi sana, tumekuwa katika meza yetu hapa, tuna habari nyingi sana.
Sasa kabla ya kwenda Insta huko tunapoishi, tuwaambie watu kwamba hapa leo tupo na Lulu Chill.
Yeah.
Unamjua Lulu Chill? Huyu ni Lulu Hot Chill, unamfahamu?
Nafahamu vizuri sana.
Ni dada mmoja ambaye anatengeneza pilipili nzuri sana.
Chili nzuri sana. Yeah.
Au wewe unasemaje?
Pilipili za kibabe sana, pilipili ambayo yani unakula hata kama bila mboga.
Pilipili.
Unakula na ugali wako pilipili tu.
Mimi unajua siku ya kwanza nakutana na pilipili hii sasa.
Yaani yenyewe
Kwanza ina harufu nzuri.
Cha ajabu bei yake ni ndogo sana.
ailetea sana kula kwanza.
Mara ya kwanza niliposikia bei yake afu nikaona huyu dada anazingua, lakini nilipoenda kuipiga nikaona mbona haifanani na bei.
Kuamini kwanza. Bei na yeah.
Hebu watajie namba zake, watajie namba zake. Mimi ninaongea sana, si nikaonekana naongea sana. Watajie namba.
Kwa mawasiliano zaidi ili uweze kupata pilipili hii ya Lulu Hot Chili ni 0673669950.
Huyo ni huyo.
Nitarudia kwa niaba ya wana. Kwa niaba ya wana
Rudia kwa niaba ya wana.
Rudia
kesho kutumia kwa ajili ya sikukuu ya kesho.
Yeah.
Ni 06736699 mwisho tumalizana 50.
Afu hii inakuwa na mzuka sana kipindi hiki cha Christmas na mwaka mpya.
Ina vibe vibaya sana yani.
Umeipata eh?
Yaani
Yeah.
Okay, fresh fresh.
ukichanganya kwenye mboga hizo basi sio poa.
Sawa sawa. Tuambie Dizon, vipi Insta huko?
Bwana, huko Instagram kuna habari nyingi sana, habari nyingi sana, nyingi sana. Tunaamua kuwachukulia.
Pananukia tu mapilau huko.
Tunachukua habari zote ambazo zina trend huko Instagram, afu tumewekea, afu tunanyonyea, afu tunawaletea wale.
Yeah.
Ya, vitu kama hivyo. Bwana, tukianza na hii habari ya Harmonize. Harmonize bwana anasadikika kwamba anavaa hereni, lakini sio vaji tu hereni, lakini anavaliana na mke wake Sara.
Lakini swala la Harmonize kusadikika mimi nalikataa kwa sababu Harmonize anavaa hereni kitambo. Sema kitu ambacho kimekuja kuleta tatizo hapa ni kwamba hereni
Tofauti.
Anavaliana.
ambayo ameonekana nao Sara ndio hereni ambayo Harmonize ni ina muundo ule ule.
Ameonekana Harmonize. Kama eleni kama moja vile.
Kama sasa watu unajua Insta kidogo watu ni wanakuza mambo.
Kama wazima au
Kwa hiyo wakasema kwamba wanahisi kwamba hizi hereni hizi ni kama ni ile ile kwamba imetoka kwa Sara ikaenda kwa Harmonize.
Hivi eleni ya kubandika au ya kutoboa sikio kabisa?
Sijajua.
Sijajua kama ya kubandika kutoboa,
Sijajua kama ni ya kubandika au ni ya
Maana nyingine zipo za kubandika.
lakini najua wanaume hereni za wanaume wanazovaa sio za kutoboa, ni za kubandika.
Lakini wengine wanatoboa.
Na pia mimi nadhani wanaume wanazovaa pia sio ndefu zinaning'inia, nadhani ni simple tu za kiswag zile.
Zipo za kuning'inia, sasa hivi za ninginia zipo na fashion.
No. No, sasa hivi wananing'iniza.
Kweli, ning'inia sasa fashion gani hiyo?
Nimemuona Diamond,
Waning'iniza.
Kwa hiyo mdudu ananing'inia huu tunashindana sasa hivi.
nimemuona Rayvanny, nimemuona Harmonize mwenyewe wananing'iniza.
Ya,
Lakini hii hereni mtazamaji wetu ni hereni fulani ambayo ina maneno.
Yeah. Ina maandishi ya.
ya maneno.
Imeandikwa star. Utaiona. Hii hereni nimeipata kwenye peji moja ya jamaa moja anaitwa Stories za Town TZ. Ameandika naona Harmonize, akamtaga Harmonize hapo. Naona Harmonize TZ kaanza kuvaliana mpaka hereni na Sara TZ. Hivi hii ni sawa au kijana anapotea? Hebu tuanze na hili, hii ni sawa au kijana anapotea? Wewe unaionaje?
Huku bwana kupotea bwana. Utafanani eleni na mtu wako bwana, eleni afa ning'inia eleni kubwa hivi.
Lakini si wanasema mapenzi kichaka.
Au ndio usharobaro unazidi huko. Hata kama sio mpaka kuna eleni, afa eleni yenyewe kubwa najua vile.
Ya yote.
Kwanza hivi kweli inakuja moja kwa moja uchukue eleni kabisa utie mdude wote ule.
Swaga.
Akili yote
Swaga gani eleni aning'inia kama tai?
Kwani Chidi Benz si alitoboa pua?
Ah, inategemea.
kutoka kwa ukija kuwa star, ukija nini maana ya.
Si hata kaka yetu pia alitoboa pua au?
Kaka yetu alibandika.
Afu yote hii ya inaonekana hii ya sio ya kawaida, hii ya ina silver, ile
Afu
Eleni ya
ambayo gharama
inaonekana
gharama, eleni ya gharama hii.
yake inaonekana sio ya kitoto jamani.
Sasa
Tuongee kweli.
ni fulani ya gharama sana.
hivi alivaa masikio mawili kwa sababu hapa amemweka upande upande, alivaa masikio mawili au sikio moja tu?
Sasa hizi zinakuwa ni masikio yote, lakini huyo alochukua hii picha alijitahidi kuweka picha
Sasa sijui.
Ya kufananisha.
ya kufananisha kidogo ili aweze kufanya nini? Ili tuweze kumpata Harmonize, tuweze kumpata na Sara.
Yes, kwa
Lakini anyways, mtazamaji wetu, hiyo ilikuwa ni issue ya Harmonize na Sara kuonekana kwamba wote wamevaa hereni za aina moja, lakini kila mmoja akiwa kivyake yani.
Sawa. Ya.
Sio kwamba walikuwa pamoja. Na ndio maana imeonekana kwamba hii hereni imejirudia.
Kwa wakati tofauti tofauti.
Lakini pia kuna issue gani tena mzee?
Issues ziko nyingi kama nilivyoahidi, issues ziko nyingi sana.
Yaani kuchambua kama mchele tu.
Yaani Insta kuna fujo, afu nikutana na nyie mnapenda makelele.
Ah?
Insta pamewaka, Insta pananuka.
Vitu kama hivyo.
Mimi sipendi makelele ila najaribu kuendana na vibe la Insta.
Sasa
Tunajua huko ndo Insta tunaishi huko.
Kuna Mama Tifa bwana, Mama Tifa na Baba Tifa. Hii swala inaonyesha kwamba kuna mshabiki mmoja amejitolea bwana. Kusema bwana Mama Tifa jamani, muonee huruma Baba Tifa, Mzee
Hiyo
Okay.
Diamond.
timu nani? Timu Dai hiyo.
Diamond Platnumz.
Huyo team Diamond.
Muonee huruma bwana, basi hata uwaruhusu awe waone watoto wake amewamisi.
Okay.
Wewe ni shabiki huyo, ni
Kamtolea uvivu, yaani kwamba
Huyo ni shabiki.
shabiki.
leo inamuuma.
Leo inamuuma.
Hebu tuwasomee watazamaji wasije
Wasome.
Udamu kabisa.
wakaona kama vile bwana sisi Insta ndo tunaishi. Sasa mimi nataka niwasomee ili msije mkaona kama story nyingine tunazibuni. Huyo jamaa anaitwa Bernard Veronica. Si ndio? Sasa sijajua ni jamaa au ni mwanamke.
Ya.
Huyo ni mwanamke bwana.
Manake huku mwanamke
Si unajua majina sasa hivi
Mwanaume bwana.
kageuza hivi.
kageuza.
Okay. Sasa alikuwa nani, Zari aliposti picha ya mtoto wake juzi. Akaandika maneno mengi sana Zari. Lakini hii comment ya ushabiki inasema kwamba Zari mpe nafasi Baba T aje kuona naye. Msamee 7 mara 70. Na yeye ni binadamu alikosea. Mama T ukisamee baraka nyingi kwa Mungu zakurudia.
Nitamshushia.
Ya.
Sasa Zari akareply.
Akarudisha mashambulizi.
Akarudisha shambulizi.
Sio kwa ubaya lakini.
Akamjibu, akamtagi hapo kwanza ile ati Bernard Veronica. Kuna aliyemkataza ama it's his ego. It's his ego.
Kinyongo fulani hivi.
Enjoy your holidays. Umeona?
Kinyongo fulani hivi.
Sasa mimi sio mtaalamu sana wa Kiingereza, maana hii lugha ilikuja na ndege kama mnavyojua ilikuja na ndege.
Kwanza alafu bahati mbaya ikateleza ikaanguka.
Nikajaribu kuipeleleza kwanza hii ego ni nini kwa wale watu wetu wa Insta.
Wenyewe
Wakaniambia ego ni kama ubinafsi. Ubinafsi.
Ya binafsi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba Diamond hajakatazwa ila ni ubinafsi wake tu mwenyewe. Yaani yeye kaamua tu kuwashiti watoto wake, hana mpango huo.
Kwa hiyo ameamua pia lakini bwana sidhani kama kwa day inaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo
Lakini swala ukiangalia kwa ndani unaona kwamba sio kama Diamond yeye mwenyewe hataki kuwaona watoto wake. Sidhani kama kuna baba ambaye hataki kuwaona watoto wake.
Okay.
Hamna.
Lakini kuna kitu kinachoendelea. Ndio maana hata kuna nyimbo yake ile ya Fally Ipupa akasemaje? Naona Instagram.
Naishia kuna Insta.
Mapenzi sio yamefanya nisionane na watoto wangu. Anaishia kuona Instagram.
Kwa maana kuna kitu pale.
Anaishia kuna Instagram.
Bwana Insta ni noma sana. Lakini pia kuna interview moja niliwahi kusikia Diamond anaongea akasema Diamond ana play fair kwenye mitandao. Lakini maisha yake ya private, yani maisha yeye na
Kuna uhalisia.
Ya uhalisia.
Diamond kwa ajili ya watoto, Zari ana play fair kwenye mitandao.
Nani tena?
Lakini kwenye maisha halisi kati yake yeye na Diamond kuhusiana na watoto ha play fair.
Aha, lakini uhalisia
Kwa hiyo ina maana Zari, yani Diamond alikuwa anamaanisha kwamba Zari kwenye mitandao anaonyesha kwamba hana shida, yani Diamond akitaka kwenda kuona watoto.
ana shida, lakini tukiingia kuna uhalisia tu.
Lakini kwenye uhalisia Diamond, Zari inaonekana anamkazia Diamond.
Yaani kweli
Insta zina mambo hizi jamani.
mi kuna
Hiyo ni Instagram na interview zao ambazo tunazipata pata.
siku nilisikia kwamba Zari anampa simu mfanyakazi, yani Diamond akipiga simu, ile simu ya ambayo inatakiwa aongee na watoto.
Tunazozifuatilia.
Yaani Diamond akipiga simu, inabidi ile simu anayo mfanyakazi. Akitaka kuongea na watoto, mfanyakazi ampe watoto
Okay.
Lakini pia
wapiga simu, lakini mfanyakazi anajua watoto wamelala, vitu kama hivyo. Nilisikia sikia yake sikumbuki.
kuna
Mimi nafikiri swala la Zari kumwachia mfanyakazi namba ya simu labda au simu kwa ajili kwamba Diamond akipiga simu, bwana mimi sitaki anipate mimi, atakupigia wewe, ataongea na mimi naona fresh.
Ampate mfanyakazi. Na kuna siku pia niliona
Lakini shida ni kwamba inakuja hiyo point ya Zari kumblock mpaka mfanyakazi, kwamba mwisho wa siku Diamond anapiga simu alafu kila siku sababu mara watoto wamelala, mara watoto wametoka na mama, yani
wafanyakazi pia. Lakini wewe subiri kwanza. Kuna siku pia nimeona Diamond aliscreenshot baada aliongea na watoto wake katika kutumia njia ya nili ya kuona ya WhatsApp.
WhatsApp.
Pia hilo unasema pia alikuwa anamzuia.
Ndio nachoshindwa kushangaa kwamba ile video ni ya kitambo
Anamzia kuongea na watoto.
Ya kitambo au kwa sababu ukiangalia kwa
au ni ya juzi. Japokuwa lakini watoto wanaonekana wamekua. Sasa sijaelewa point kubwa ya
au watoto wenyewe ndio wamechukua tu simu wakaanza kupiga na babake kweli mtoto, na bila mtoto, bila mama kumruhusu mtoto hawezi kuchukua simu.
hawajawa na akili hiyo bado. Sio rahisi. Lakini huyo ni Zari na shabiki yake na komenti zao kama hizo yani.
Sio rahisi bwana.
Kwa hiyo mambo ni makubwa sana, mambo yanatisha. Lakini Insta ndiko tunakoishi na sisi tunazichukua, tunakuletea, tunajaribu kuziangalia afu mambo yao tunawaachia wenyewe watayamaliza.
Itapanukia.
Yaani sisi wakiyamaliza pia tunakuletea hivyo hivyo. Yaani
Ya.
Hatuachi kitu.
tukiona Insta wameyamaliza sisi tunayaleta tena hivyo hivyo. Bwana yameisha. Umeona? Lakini tuna habari nyingi ila tumechagua chache.
Nyingi sana.
Kabla ya kuendelea na hizo chache tuwaambie kwamba watazamaji tuko na Lulu Hot Chili.
Hot chili.
Tupo na Lulu Hot Chili hapa leo kwenye kipindi.
Pilipili ya mwendokasi.
Lulu Hot Chili anatisha. Afu unapenda pilipili, chukua nyingine hiyo hapo. Mambo gani?
Nahisi kama
Wewe ashwe, hii ni yangu,
Pilipili
nitamjilia Baraka bwana
hii ni yangu.
ila sasa
Wewe sikusema.
sikukuu kama hii nakosaje kununua Kabidi niende pale Bills kwanza Africa nikachukue.
utakwenda sasa itabidi ukatafute.
Zinapatikana pale Bills Africa.
Zinapatikana Bills pale.
Sasa
Okay, Bills pale ndo zinapatikana pale.
Ndo makao yenyewe yani
ndio maana
Okay.
pale wazalishaji pale.
pale.
Lulu Hot Chili bwana, namba yake ni 0673 669 950. Mimi napenda kutaja namba tatu tatu ili nisikuvuruge mtazamaji.
Ah, mimi moja moja mbili mbili.
0673 669 950. Utamtafuta Lulu Hot Chili, anauza bei rahisi sana, ni shilingi 2000. Lakini pia ukituona hata sisi watu wa Bills tunazipata, utazipata. Maana zimeweza kufika hapa, sisi tunajua huyu mtu tunampata wapi kirahisi. Huyo ni Lulu Hot Chill, ndo anatufanya tunakunywa kunywa hapa, tunakunywa kunywa na mambo mengine yanaendelea. Tunakwenda break kidogo, tukirudi sasa tuje tukupe hizi ambazo zimebaki hapa, afu tuone tunaishi vipi.
Tukirudi nyapi nyapi hizo.
Ya.
Sharp.
Oh my, oh my. Bwana, tumerudi tena katika kipindi chetu bwana, habari zile zile ambazo tumekuahidi sisi tutarudi tutakwambia. Sasa ndio muda wake sasa umefika. Bwana, si kawaida tuambie.
Insta huko. Insta, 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 Insta na hii ni Insta Fresh.
Masaa 20 bado pia masaa 24 huko.
Umeona? Instagram huko leo mapema tu ndio anafungua.
Pilau hilo harufu.
Kwanza tunajua mabando yenyewe ya kuungaunga, afu sisi unajua mtoto wa Kiswahili bando tunaunga.
Bado zipo wewe mtoto wa GB.
No, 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 tunawakilisha watu wengi sana, bando tunaunga.
Okay.
Sasa katika kuungaunga bando langu ile nimefungua pa.
Kakutana nacho kipilau kimepita kiharufu pale.
Nakutana kwanza na post ya Elizabeth Lulu.
Huyu mrembo wetu.
Mtoto mdogo yule mzuri mzuri.
Mrembo akipendeza anapendeza kweli.
Lulu bwana, nafungua tu ile nakutana na post yake moja imeenda kwa Majizo hiyo.
Ya mume alikuwa.
Mimi napenda kuongea kwa evidence. Anasemaje?
Yep.
Nakukubali bro. Mswahili. Afu kaandika numero uno. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha nini, sijui ni typing error, mimi sielewi.
Everybody say uno.
Tushakuwa ndugu tena. Maana umenipiga password mpaka tumeanza na kufanana.
Mambo hayo.
Yote heri. 2019 nimekosa wedding. Nakukubali sana. Afu akaweka sisi @Majizo. Afu hashtag tunakukubali. Sasa sijui yeye na nani. Lakini hiyo ilikuwa ni post ya nani?
Tunamkubali. Ya Elizabeth.
Ya Elizabeth. Sasa kabla ya kuanza kuizungumzia hii posti, katika pita pita zangu nikakutana na Majizo.
Ai.
Majizo naye anasema nakukubali mshikaji wangu.
Pachangwa, pachangwa.
Japo mwaka umeisha na ndoa haina dalili, lakini bado hujanikatia tamaa. Nakukubali sana. Afa akamtagi pale @Elizabeth Michael Official, hashtag tunakukubali.
Elizabeth.
Tukubali.
Sasa sijajua mimi manake nashindwa hata niwekeweke vipi, manake na maswali mengi sana.
Lulu kamuita bro.
Bro.
Huyu naye kamuita nani?
No.
Mshikaji wangu.
Mshikaji.
Mshikaji wake.
Mshikaji wake wa faida.
Kama mimi na wewe.
Kwa hiyo unagundua kuna kitu kinaendelea hapa ambapo hatukijui.
No.
Lakini sasa sijui kama ni urafiki. Maana wanataka best friend.
Yaani hapa kwa sababu kutoka kuna nini, si ndio kule? Si ndio kule?
Pete.
Kwenye engagement.
Yeah. Mpaka kwenye blow tushindwe kuelewa kweli. Lazima mtu ushangae kwanza hapa amekuwaje blow tena hii, huyu tena mshikaji wangu.
Mimi nafikiri nyie mmeshindwa kumuelewa. Hebu sikia hii post inavyosema kwamba nakukubali bro, Mswahili numero uno. Sijajua sasa, unajua mimi sio mtaalamu sana hizi vitu.
Kwani blow ni nini?
Hiyo tuachane nayo.
Blow ni nini?
Ngoja sasa tunaendelea afu utakuja kupata maana halisi.
Bro. Tuendelee.
Tushakuwa ndugu tena, maana umenipiga password mpaka tumeanza na kufanana. Yote heri, nimekosa wedding. Hapo ndo unapata maana halisi ya hii post. Nimekosa
Wedding.
Wedding.
wedding. Tuishie hapo. Tunakuja kwa Majizo. Majizo anasema nakukubali mshikaji wangu. Japo mwaka umeisha na ndoa haina dalili, lakini bado haujanikatia tamaa. Japo mwaka umeisha na ndoa haina dalili.
Dalili.
Kwa hiyo nafikiri hawa wameamua kutumia maneno fulani ya kiswaga tu na kutafuta story mtaani.
Okay.
Lakini ukija kusoma wedding wedding afu wote ndio walishawahi kufanya zile mambo za kuvishana pete nini, unaona kabisa kwamba mahusiano bado yanaendelea, ila wameamua kuwavuruga watu.
Mambo ya
Okay.
kwa hapo umetukia kidogo mabano.
Hapo si kawaida sio kusoma.
Umetokea mabano tuchanganywe wenyewe.
Sasa sisi wamtoa kwenye bracket.
Wameweka mabano.
Sasa tufungue bracket.
Sasa sisi ndio wataalamu wa kufungua hizo bracket kwa sababu ndo tuko kwenye Insta Fresh.
Tufungue brackets. Yeah, to Mr. Fred.
Ukiikosa hii unaipata wapi tena? Sasa ukija kuangalia hizi nani zao hizi, unakuja kuona kwamba hawa still bado wako in love. Sawa?
Bado kuna
Sasa kwa kuwa wako in love wanajaribu kuwachanganya watu kwa sababu hapa katikati kabla ya posti zao maneno yalikuwa mengi sana. Oh, kaolewa Queen Darleen, Majizo na Eliza paka leo kimya.
Naeleza watu wanapanga jamani.
Umeona? Kwa hiyo wameamua kucheza na ile attitude ya watu street.
Kuwajibu design fulani vile mimi naona bado.
Kwamba bwana, okay, ndoa sio issue sana. Kwani wewe unaamini kwamba ndoa ndo issue sana kwenye mahusiano?
Kweli samehe.
Lakini ndoa pia ina heshima yake jamani.
Ina heshima yake ndiyo, lakini
Haya.
Na ndoa pia ina heshima yake.
wewe unahisi ni issue kubwa sana kwenye mahusiano?
Sasa utaaminije hivyo wewe?
Hivi unaonaje kwamba wewe ukiwa kwenye na mtu wako sasa hivi afu mnaishi peaceful, afu ukaingia kwenye ndoa mkaachana, bora nini?
Yeah.
Si bora uchelewe kuolewa?
Sasa ukishaingia kuna ndoa utaachanaje? Hiyo ndoa ya Kiislamu. Tunasema ndoa ya
Zinavunjika hata za Kikristo.
Ndio maana hakuna
Kikristo hazivunjiki
Hata
mchumba, sawa?
mpaka pingu, mpaka ni dunia ifanye ibarakatanye.
Kwa sababu unakuwa na ubavu wako, unasema una ubavu wako.
unasoma maandiko?
Tukishaingia hapa.
Unasoma maandiko au unatumia uzoefu?
Of course.
Uzoefu wapi?
Nasoma maandiko.
Ndoa ya Kikristo inavunjika tena kwa talaka.
Kwa
Ikionekana tu kuna udanganyifu ndani ya ndoa unafanyika.
Okay, basi Okay, sawa.
Biblia sio mimi.
Mambo ndo kama hayo bwana. Kwa hiyo post yetu inamaanisha kwamba hawa watu bado wapo kwenye mahusiano. Lakini kuna vitu vitokea katikati hapo akashindwa kufunga ndoa, lakini naamini bado wapo kwenye process ya kufunga ndoa. Siku yoyote, mwakani, muda wote wanafanya vitu kama hivyo.
Wanapanga na hizo wanaandaa.
Ni kweli, ni kweli.
Tena itakuwa babu G sana.
Kwa hiyo tusijaji sana. Mimi nafikiri hata hao wanaopiga kelele, oh hawajaoana, hawajaoana, unaweza kukuta hata na wao hawana ndoa.
Kabisa. Ndio wanavyokuwa siku zote.
Hiyo ndio shida.
Hata pete chumba hana.
Hii ni InstaFresh jamani. Tunaongea sana mpaka tunasahau kuambia hii ni InstaFresh.
Bwana, kama sijasahau, timu nzima ya Bills Africa TV, crew nzima inakutakia wewe ndugu mtazamaji wa kipindi chako cha InstaFresh. Bwana, tunawatakia Merry Christmas na Happy New Year.
Pia bila kumsahau Mnyamwezi Simba Dudu Bali na Ng'acha, nyuma ya kamera Bobo Ranti, heshima kwako mzomo.
Oh my,